Kwenye Zulia Jekundu au Red Carpet wiki hii, album ya Adele yavunja rekodi ya mauzo. Fashion show ya Hanifa yafanyika hapa Washington DC. Davido asherehekea birthday kwa kuahidi usaidizi kwa watoto yatima. Basi karibu mwanazulia jekundu au red carpet popote ulipo, wakati tunapokutana tena kwenye show ya kuaminika kama kawaida kwa stori za televisheni, mziki, filamu, spoti na mengine mengi ya burudani kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Basi tuanze wiki hii kwa kumwangazia mwanamuziki wa kipekee Adele, ambaye albamu yake mpya kabisa ya Adele 30 sasa iko mitaani na inapatikana katika mitandao ya streaming. Adele anatoa albamu hii baada ya miaka 6 ya kuwa kimya. Tusikie ripoti hii kutoka kwa Mkamiti Kibayasi.
Albamu mpya kabisa ya Adele 30 imetoka baada ya mwanamuziki huyo kutotoa album kwa miaka 6 na ilianza kupatikana kwenye Spotify kuanzia Ijumaa iliyopita. Imekuwa albamu iliyouzika kwa haraka zaidi katika historia ya Uingereza, ikiuza kopi zaidi ya 800,000 katika wiki ya kwanza. Adele ameishawishi kampuni ya Spotify kutoa button ya kuweza kushuffle nyimbo zake, akitaka zichezwe kwa mpangilio ule ule aliyouweka katika albamu yake. Wiki iliyopita Adele alitweet akisema kuwa hawatengenezi album kwa umakini mkubwa na kuweka umuhimu katika orodha ya nyimbo bila sababu. Aliendelea kusema kuwa sanaa yao inasimulia hadithi na hadithi lazima zisimulike kama zilivyodhamiriwa, huku akiishukuru kampuni ya Spotify kwa kukubali ombi lake. Mwandishi wa habari za muziki wa Uingereza Ali Mkeraji anasema Adele siku zote ni mtu wa kuvunja rekodi za mauzo.
I mean, it's going to sell millions of copies, I think. There's not a doubt.
Nafikiri itauza mamilioni ya kopi.
She always does do.
Sina mashaka na hilo. Siku zote anauza idadi kubwa, na hata pamoja na jinsi watu walivyobadilisha namna wanavyonunua muziki, ambapo imekuwa ni streaming zaidi kuliko kununua kopi, lakini nafikiri watu wanataka kununua album hii.
And even with
Nafikiri ana mashabiki ambao wanapenda kununua kopi na kukaa nazo.
Albamu ya Adele 30 ni barua ya mapenzi kwa mtoto wake wa kiume Angelo, akielezea kuvunjika kwa ndoa yake na athari zake. Maandishi yake yameambatana na uwezo wake wa kuunda baladi zilizotengenezwa kwa ustadi, za jazba na za kuhuzunisha moyo.
I think it's great. It's probably her best work.
Pengine ni kazi yake bora zaidi. Ni albamu ya kibinafsi sana na ya majaribio pia. Sio jambo ambalo watu wengi walikuwa wakitarajia.
Miaka mingi baada ya kutoa albamu yake ya mwisho iliyokwenda kwa jina 25, ikiwa na wimbo uliopata chati sana wa Hello, mahusiano ya Adele ya karibu miaka 10 na Simon Konecki, ikijumuisha miaka 2 ya ndoa, yalivunjika. Katika albamu hii ya 30 amezungumzia namna alivyopitia kipindi kigumu cha kiwewe, huku akichunguza athari alizopata katika maisha yake na pia mtoto wake wa miaka 9 Angelo.
I think for an artist who's quite vehemently private, she kind of lets a lot of information out and shares parts of her life that maybe people weren't necessarily expecting.
Nadhani kwa msanii ambaye anapenda faragha, ameachia habari nyingi za maisha yake ambazo labda watu hawakutarajia. Kuna wimbo mmoja ambao una sauti akiongea na mtoto wake kuhusu talaka yake ya hivi majuzi. Inafurahisha sana.
Wimbo wa kwanza wa albamu hiyo Easy on Me umetawala chati za muziki Marekani na Uingereza tangu wiki 4 zilizopita na kuthibitisha nguvu ya kudumu ya uhodari wa Adele kama hitmaker mwenye mvuto mpana. Rekodi yake imetoka baada ya miaka mingi ya ukimya na kutokuwepo kwenye vichwa vya habari, ikienda tofauti na viwango vya sasa vya pop vya kutoa nyimbo za haraka haraka kwenye streaming pamoja na mitandao ya kijamii. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Wakati hali ya maisha ya kawaida ikirejea pole pole hapa Marekani baada ya zaidi ya mwaka mmoja kutokana na janga la corona, tasnia ya fasheni ni mojawapo ambazo zinarejea kwa kasi kwenye majukwaa. Miongoni mwa watu wanaofurahia hali hiyo ni designer maarufu sana Anifa Mvuemba, ambaye amezindua mavazi mapya kabisa yaliyo tayari kabisa kuvaliwa. Basi wenzetu Maira Disalet pamoja na Radhia Adam walihudhuria show yake hapa Washington DC, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Rangi tofauti za kupendeza pamoja na mavazi ya Kiafrika zilionekana zikiwa na jina la Anifa na kuurembesha ukumbi huo licha ya baridi nyingi iliyokuwepo, wakati akifanya mambo kwa njia tofauti kinyume na jukwaa la kawaida, huku akitumia teknolojia ya 3D na kuvutia mashabiki wa fesheni kama vile Beyonce, Gabrielle Union, Zendaya miongoni mwa wengine. Wakati wa hafla hiyo, Anifa alisema namna alivyojihisi wakati wa maadhimisho ya miaka 10 huku akiwa na aina mpya ya mavazi ya Dream.
It's a dream come true.
Ni kama ndoto iliyotimia. Sikuwahi kufikiria katika miaka ya nyuma kwamba ningefanya tamasha kubwa hivi hapa mjini Washington. Nashukuru sana kwa kweli.
And I'm just really grateful. Honestly, a dream come true.
Anifa aliyezaliwa hapa Marekani na wazazi wake wa asili ya Kongo anasema kwamba maisha yake kwa sehemu kubwa yameshawishiwa na mizizi ya Kiafrika.
In African culture, obviously, we see a lot
Kwenye tamaduni za Kiafrika, kama mnavyofahamu, ni kwamba huwa tunaona vitambaa aina tofauti pamoja na rangi tofauti za kupendeza. Wakati nikiwa mdogo, nilimuona mama yangu, shangazi zangu pamoja na wanafamilia wengine wakivalia mavazi ya kupendeza wakati wakihudhuria sherehe tofauti. Nashukuru sana kuona namna mambo yalivyoniendea. Hata hivyo, nilipoingia katika fani hii ya designer, sikupenda kutajwa kama designer wa Kiafrika, bali wa kimataifa.
that bold prints, color.
Tasnia ya fesheni huwa inabadilika kila mara. Wakati wa janga la corona lilisababisha watu wengi kuwa wabunifu zaidi kwa namna ya kufanya show za fesheni.
When I started, I really didn't have support.
Wakati nilipoanza sikuwa na uwezo mkubwa na kwa kweli niliomba watu wanishike mkono. Sikufahamu namna ya kufanya mambo. Watu wengi hawakunijibu. Lakini hivi sasa mimi hupata jumbe nyingi pamoja na barua pepe kutoka kwa watu wanaotaka ushauri wa kibiashara kutoka kwangu. Kwangu nafikiri ni muhimu sana kwa mtu kusaidia wengine katika jamii.
There's room for everyone, and I think it's important to do that.
Kwetu sisi ni kumtakia kila laheri mwanafesheni huyo mwenye mizizi ya Kiafrika anapoendelea kung'aa kwenye jukwaa la kimataifa huku akiinua wanafesheni wengine chipukizi.
Basi tukiondoka kwenye maswala hayo ya fashoni, basi tuangalie tuzo za American Music Awards za mwaka huu ambazo zilifanyikia mjini Los Angeles, California, mwaka wa pili baada ya kuingia kwa janga la corona, huku kukiwa na wanamuziki walioshiriki moja kwa moja, huku wengine wakishiriki kwa njia ya kurekodiwa wakiwa mbali. Cardi B wakati pia akiwa mwenyeji wa sherehe hiyo aliwatumbuiza waliohudhuria, wakati pia akibadilisha mavazi yake mara kwa mara, huku akijipatia tuzo bora zaidi ya hip hop kutokana na kibao chake cha Up. Kundi la mziki la BTS kutoka Korea Kusini lilipata tuzo ya wasanii wa mwaka wakati likibwaga washindani wengine wakali kama Taylor Swift, Drake na The Weeknd, waliojizolea jumla ya tuzo tatu wakati wakiungana na Coldplay kwenye ngoma ya My Universe na kisha kufunga show kwa Butter. Coldplay pia walitajwa kuwa kundi bora zaidi la pop wakati wimbo wao wa Butter ukipata tuzo pia. Olivia Rodrigo aliongoza kwa kuteuliwa mara 7 kwenye vitengo tofauti, wakati hatimaye akipeleka nyumbani tuzo ya mwaka ya mwanamuziki chipkizi. Tuzo ya albamu bora zaidi ya Kilatino ilienda kwenye wimbo wa El Mundo Tua Del Mundo wake Bad Bunny, wakati Machine Gun Kelly akituzwa ile ya mwanamuziki bora zaidi wa rock. Basi tukiwa kwenye maswala ya muziki bado, ni kwamba mwanamuziki wa Marekani mwenye asili ya Nigeria maarufu Davido anaonekana kugundua mbinu mpya kabisa ya kusherehekea birthday yake. Nyota huyo ameamua kutoa msaada wa zaidi ya dola 600,000 za Kimarekani kwa makao ya watoto yatima kote nchini Nigeria baada ya rafiki zake kutoa pendekezo hilo pale alipoandika ujumbe wenye utani kwenye Twitter. Wakati wa sherehe za birthday yake ya 29, Davido kwa mzaha aliuliza mashabiki wake pamoja na wanamuziki wenzake kwa njia ya Twitter kwamba wamsaidie kumtumia fedha ili atoe gari lake aina ya Rolls Royce kutoka kule bandarini. Basi baada ya hapo ndipo aliamua kugeuza mchango huo na kuwa hisani ya mayatima, wakati yeye mwenyewe akitangaza mchango wake binafsi wa dola 120,000 au naira milioni 50 za Kinigeria. Wakati huo huo pia alitangaza kubuniwa kwa kamati maalum ya kuongoza shughuli hiyo pamoja na kuahidi kuendelea na mtindo huo kila mwaka anaposherehekea birthday zake. Basi trailer ya movie mpya kabisa ya Jennifer Lopez, Marry Me, imetoka, ambapo kwenye movie hiyo J-Lo anacheza kama mwanamuziki superstar wa pop ambaye amemuoa mtu wa kawaida kabisa baada ya kusalitiwa na mpenzi wake.
Movie hii itakuwa kwenye theater Februari 11 mwaka wa 2022. Basi hebu tujiburudishe na trailer ya movie hiyo.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Hapo basi ndipo tunafika mwisho wa Zulia Jekundu au Red Carpet kutoka hapa Washington DC. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha show ya leo, jina langu Harrison Kamau nikikutakia kila laheri popote ulipo. Basi hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana.